Toba kwa waliotutangulia. Yaani hapa tuna haraka ili tumalize. Matokeo ambayo pia yanaweza kutokea kwetu, matokeo ya kufanya toba. Watu waliotutangulia walipogundua kuna mambo hayaendi sawa, kuna mambo yameharibika, walipojichunguza wakagundua hawako sawa na Mungu aliyewaumba, walichukua hatua ya kufanya toba, na ile toba walioifanya iliwafungulia mlango wa mema ya Mungu juu ya maisha yao, na wakamuona Mungu kwa namna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo yapo, matokeo makubwa sana katika kufanya toba ya kweli. Yapo kwa wanandoa, yapo. Miaka 99, 98 amempa mke wake talaka. Chanzo amegundua alimsaliti, yaani mke wake alimsaliti mwaka 1950. Si unajua wamekuwa kwa wale wazee, alafu wanatembea na diripu wote, yaani wana maisha ya kutembea na diripu. Amempa mke wake talaka alipogundua barua ya mwanaume mmoja aliyemwandikia mke wake miaka ile iliyopita 1950 aliandikiwa mke wake. Sasa akagundua wewe mke wangu nisaliti. Sasa mzee akampa talaka. Sasa wanamhoji mama, mama ni mgonjwa, hata kuongea hawezi kuongea tena. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lakini dhambi ni mbaya. Lakini pia unapofanya toba ya kweli inafutwa na inaleta ile toba hali nzuri katika maisha yako. Tunaona Yoeli anasema vitu hivyo kwamba vilivyosagwa na nzige vimeliwa na madumadu, vilivyosagwa na madumadu vimeliwa na palale, na vilivyosagwa na palale vimeliwa na kunutu. Nini kimetokea? Hawa watu walifanya uovu mbele za Mungu, na kwa sababu Mungu ni Mungu anayesema kama mtakuwa wagaidi, makaidi mtaangamizwa. Mungu akafuta kila kilichokuwa ni chema katikati ya wale watu, akatuma hawa nzige. Hawa ni viumbe vinakuwa kama panzi, vinakuwa ni kama panzi. Kama unaona panzi au parare, madumadu nini, ni mfano wa vitu kama panzi. Kwa watu sisi tunaoishi vijijini tunajua hata nzige. Kuna wakati miaka ya nyuma sana kijijini kwetu nzige walikuja muda fulani, miaka ile ya 90 hivi, miaka kama 90, 98 huko 99. Sasa nzige walikuja wengi, kwa kama wameingia kwenye shamba lako wanapiga, yani kama umepanda maharage yote unaweza ukaenda usikute hata jani hata moja. Ndivyo walivyo hawa parare, ni watu wanaokula vitu vya majani majani. Safiri sura ya pili ya Yoeli ni matokeo ya toba. Tazama hapa kidogo maagizo. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiendelea kusoma huku mbele, baada ya kufanya hilo tukio hawa watu, baada ya kuungama ile dhambi ya kurarua mioyo, maana kipindi sasa, kwa nini nasema rarueni mioyo? Kipindi cha kale mtu alipochukizwa na jambo, mtu alipogundua amemkosea Mungu, hata kama hapa nilipo nimevaa hivi kakaunta suti, jamaa alishika hivi akararua, visikizo vinaachia vinaruka huko, alionyesha huyu jamaa ametubu, ameungama vya kutosha, ili tofasiri ameungama. Na wakati mwingine walijipiga majivu, kuna wakati walivaa magunia kuonyesha wanatoba, wanafanya toba ya kweli. Sasa hapa Yoeli anageuza na waambia, sio hivyo, rarueni mioyo, geukeni ndani ya mioyo yenu, maana ndani ya mioyo ndipo yanapotoka mabaya au mema.
Aliye bibi harusi, aliye bwana harusi, watoto wote wakaenda kukusanyika mbele za Bwana. Makuhani wakamwita Bwana, wakamlilia Bwana, wakasema, Bwana, tumekutenda dhambi, utusamehe, tumekusudia kugeuka, hatutarudi kwenye maovu. Biblia inasema wakasamehewa. Na turutu iliyoliwa na nzige, maana yake Bwana ataongeza. Kama ni amani itakuwa zaidi, kama ni uchumi atauinua zaidi. Oh, kama kuna mambo yalikuwa yameondoka katikati yako, anasema atayarejeza, maana umechukua toba. Toba inarejeza mema yaliyokusudiwa juu ya mtu husika anapofanya toba. Bwana Yesu asifiwe. Toba, wapendwa, hamna namna. Yawezekana kuna namna hata tunajiona hivi, huenda tungekuwa zaidi, lakini kunawezekana kuna mahala tumemkosea Mungu wetu, na kama tunamkosea Mungu wetu ni ngumu sana kuruhusu tuongezeke, lakini tunapofanya toba, Mungu atatuzidisha, Mungu anatuongeza, Mungu anaachilia nafasi, tunapanuka na kuzidishwa, maana toba hufungua wema wa Mungu kwa mtu husika. Bwana Yesu asifiwe. Labda kama kuna ni humo humo kanisani anaenda kwa waganga, yawezekana kwa upande wake, yawezekana anaweza kuipokea, japo inaweza siwe na matokeo mazuri, lakini kama unategemea Mungu akubariki, toba ya kweli ni ya msingi sana. Kama unahitaji amani ya Mungu itawale maisha yako, toba ya kweli inahitajika katika maisha yako. Ungamo la kweli linahitajika kwenye maisha yako. Wakasamehe watu, Mungu akawabariki. Ulikuwa na milango, kila mlango ulikuwa na jina lake. Sasa wamekutanika kwenye lango la maji, wametengeneza na jukwaa kama hili, na pale yupo Nehemia, yupo na Ezra, mwandishi wa kitabu cha Ezra, maana ndiye aliyeanza kwenda Nehemia akamkuta yeye. Ezra akiwa ni kuhani na mwandishi, akasimama kukisoma kitabu cha Musa, Torati ya Musa. Biblia inasema alipoisoma watu wakalia, maana baada ya kuisoma kulikuwepo na makuhani wengine waliotofasiri kile alichokisoma Ezra. Alipokusoma Ezra, yani hapa ndio tunaenda. Nimesema Nehemia 8 mstari wa kwanza hadi wa 10. Ezra aliposoma watu wakalia, wakagundua kuna mahala wamemkosea Mungu, kuna mahala wako sawa na Mungu, wakalia, wakagaragaa. Bwana akatoa msamaha. Anainuka Nehemia kama kiongozi wakati huo, pale mtaja kama karasisi, maana yake mtu mheshimiwa, kiongozi. Akainuka akawaambia, msilie, nendeni mkale, nendeni mkafurahi. Hii toba mlioifanya imemfurahisha Bwana, imemfanya Bwana kuachilia wema wake. Nendeni mkale mkafurahi, asiye na kitu mkamhudumie. Anasema maana furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Biblia inasema walipoungama Mungu akafurahi, na anapofurahi Mungu, Nehemia katika mlango wa akajua wamefanya toba ya kweli na Mungu amewasamehe, Mungu ameachilia rehema zake. Akawaambia msilie tena, Bwana amewasamehe, nendeni nyumbani mkafurahi. Yawezekana wakuwa na furaha, nendeni mkaenjoy, nendeni mkale, hata asiye na kitu mpe, maana furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Kinachoweza kufanya Bwana akatufurahia, kinachoweza kufanya Bwana akacheka. Na leo Muhando aliimba akisema Bwana akicheka nabarikiwa, na ndivyo inavyokuwa. Kinachoweza kufanya Mungu wetu akacheka ni toba ya kweli inaweza kuifanya, ni toba ya kweli unaweza kuifanya, na Bwana akicheka na Bwana akifurahi. Biblia inasema furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Maana yake kama ni nguvu yetu, oh, tutabarikiwa, tutapata kibali, tutapata amani, tutapata furaha. Bwana Yesu asifiwe.